Katika swala la msamaha niseme kwamba sisi kwanza tunasikitika sana kwa sababu rais ametoa rambirambi juu ya watu waliouawa. Rambirambi ni jambo zuri sana, na ile rambirambi ni kwamba inawahusu wale waliofiwa, si ndio? Lakini katika tukio lile lina pande mbili. Tukio lile kuna waliouawa na kuna walioua. Rais ametoa tamko linalohusu wale waliouawa, amewapa rambirambi. Hajatoa tamko linalowahusu wale walioua. Rais hajawalani watu waliofanya yale mauaji. Yeye ametoa rambirambi kiasi kwamba hapana statement ya kukemea, ya kulani yale mauaji. Yaani hakuna message nzito ya rais ambayo imekwenda kwa wale waliofanya mauaji, hakuna. Kwa hivyo ule msamaha ni jambo ambalo nafikiri lipo pale kawaida na bado halijakaa sawa sawa, kwa sababu wale watu wako mahakamani na rais hawezi kutoa kesi mahakamani kwa mujibu wa sheria. Rais anaweza kumsamehe mtu ambaye amefungwa, lakini hawezi kumsamehe mtu ambaye yuko mahakamani. Ni kesi nyingine, maana hata hatujui utekelezaji wake unakuwaje katika wale watu. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba sisi tumeyaona haya na msimamo wetu ni huo katika swala hili la maridhiano, swala hili la uchaguzi na mauaji yaliyotokea Oktoba 29 mwaka huu.